Maana kwamba ni kumbe wapo wengi ambao hawajaoa na kuolewa ni kwa sababu wanatoka mitaani wanakimbilia kanisani.
Ndio.
Au ni kwamba yani wamekosa wa kuwaoa au wako kiroho sana, yani wanazama sana kwa Mungu.
Labda tu kwa kuongezea hapo, mimi kama nimekuwa kidogo mzoefu wa kukaa katika nyumba ya Mungu, yaani makanisani, kwamba kanisani kwanza, kama wanaungana na wenzangu kusema kwamba kanisani ni sehemu ya makimbilio,
Ndio. Mm. Amen. Mm. Mm.
lakini ukiacha tu makimbilio,
Mm.
kanisani pia tunasema kama ni sehemu ya kumbrashi mtu. Kama mtu alikuwa ana mambo yake yoyote duniani au mitaani huko alikotoka, tabia za asili na kila kitu,
Mm. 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 Mm.
ikiwemo na dhambi, kanisani unasafishiwa, yani unasafishwa kwanza.
Mm. Safishika kabisa vizuri.
Kwa hiyo sasa wengi sana tumechukulia kanisani kama gereji.
Mm. Mm.
Wapo walevi waliolewa huko mitaani, wafika kanisani, ile service ya kiroho na ya kimwili.
Oh. Mm. Unaanza upya.
Kwa hiyo haijalishi utakuwa na miaka mingi, si umefanya nini, lakini tunaamini tu kwamba kanisani ni sehemu sahihi ambayo utamkuta mtu tayari, mtu kashapikwa, kashatengenezwa.
Mm. Mm.
Tena kuna makanisa siku hizi mengine mpaka kitchen party bila ndoa, bila nini, lakini watu wanapikana wenyewe humo humo, wasichana kwenye nani zao. Siku hizi nadhani kidogo mmepunguza katika makanisa yetu haya, lakini kipindi hicho nakumbuka utakuta vikundi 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 vikundi, vile vikundi wanaambiana mpaka mambo ya mahusiano.
Kundi vyao. Mm. Oho.
Kwa hiyo sehemu zingine ambazo labda vilabuni si nini huko huwezi kukuta. Kwa hiyo kama huwezi kukuta, kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba, nadhani kipindi hiko ilitumika sana jina la huyu upepo wa kisulisuli mama yetu.
Ningependa kutoa pongezi kwa wote ambao wamelisikia neno la kisulisuli na wakaliamini.
Ndiyo. Mm.
Sawa bana, mama yetu Bishop Gertrude Lwakatare.
Marehemu Dr. Ndiyo, ndiyo.
Mpaka mama kaja, yale mama yani yale maono kaja tu, yani kwamba yani kaja tu kuyathibitisha.
Mm.
Lakini yeye ndo namba moja kuozesha Tanzania, Dar es Salaam, Mlima wa Moto.
Mm. Eh, okay. Mhm.
Sio taasisi mbalimbali, watu mbalimbali tunawasikia kabisa wanasema ukienda kwa mama unapata mtu. Kwa sababu wanaamini kwamba huyu mama mtu mzima anawashepu vijana wake, anawabrush vijana wake.
Mm.
Mwisho wa siku wanakuwa watu wazuri, na hii ikajengeka zana moja kwa moja.
Watu wazuri.
Sasa matokeo yake sasa, unajua popote palipo na matunda lazima watakuja.
Mm.